Kesho tuko tayari kuelekea katika nominations, kwa sababu katika chama chetu cha UDA tunaelezewa ya kwamba mama mboga, bodaboda, wale wako chini, hao ndio wataamua ni nani atakaye kuwa kiongozi wao. Sasa wale ambao wanazunguka katika mahoteli Nairobi wanafikiria watatutengenezea hapa ama watatufanyia uamuzi katika constituency yetu, hiyo haitawezekana. Hiyo hatutakubaliana nayo hata kidogo. Tumesikia uvumi, nimesikia uvumi kila mahali, wanasema ya kwamba kuna kiongozi huyo ambayo tunataka tupewa kama watu wa Tongaren constituency. Hiyo tutakubaliana nayo kweli? Kiongozi ambaye amesimama kura tangu nizaliwe hajafanikiwa, ni nini itamfanya leo hii afanikiwe katika constituency yetu? Hii haitawezekana. Kiongozi ambaye hana maono na watu wa Tongaren, kiongozi ambaye hajawahi saidia mtu hata mmoja katika constituency yetu. So tumesema tumekataa hayo mambo ya kupangwa. Hapa Tongaren, watu wakazi wa Tongaren wataamua ni nani ambaye atakuwa mwakilishi wao. Sasa hii biashara nyingine kidogo kidogo watu wanafanya haitawezekana. Sisi tuko imara, sisi tuko tayari, tunataka tuhakikishe tumeleta mabadiliko katika constituency yetu. Si namna hivyo? Yes. Tongareni change. Change. Tongareni change. Change. Tutaelekea kufika kesho na siku ya nominations na siku ambazo zijazo, siku chache ambazo zijazo, tutapeana mwelekeo kamili. So mkuwe tayari, lakini jambo la maana ni kwamba tuko katika kinyang'anyiro. Shida ambayo tuko nayo katika Bungoma County na katika constituency yetu ni siasa ya chama cha Ford Kenya ambao wanataka wapange watu wetu. Tuna biashara na Ford Kenya, sisi chama chetu ni UDA. Sasa hawa wanasema wanataka kukuja kubomoa UDA, haitawezekana. Na wakiendelea na hiyo maneno, maneno haitakuwa rahisi.
Haya mambo sio ya mzaha. Ningependa kuambia kwamba chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto, watu waliipenda ndo tukaingia ndani kama wote. Nataka kumuuliza swali wakati huu ya kwamba haya yote yanapofanyika, yeye ako wapi? Nataka tutangaze kwamba raia wa kawaida ambao ni wapiga kura, wao ndio wako na sauti na wameingia kwa chama, imekuwa nyumba yao. Wacha asimame na atutetee kama sisi watu wanyonge, vile huwa anasema. Kesho ni siku ya mchujo. Pius Mamati amekaa ngangari na Itirika Buyefu lazima nipeperushe bendera. Wakati huo huo tumeambiwa ya kwamba kuna vyama vimejipanga ya kwamba wapatiane tiketi kwa ugombeaji viti ambao sio hawana umaarufu. Wacha tuwaambie kwamba iwapo hiyo njia itachukuliwa, hiyo ndiyo njia moja ya kuua chama. Wakati huu tumesimama na viongozi kama Mheshimiwa Sebastian ambaye ni mgombeaji wa ubunge, tulikuwa na waheshimiwa wengine. Tunataka tutangaze ya kwamba ingekuwa bora, ingekuwa heri ya kwamba wananchi wachague mtu wao. Hatutaki mtu kutuchagulia kiongozi. Wale ambao wanapinga hayo maoni watajua hawajui. Mungu akawabariki sana.
Mimi nina haya ya kusema. Mambo ya nomination imefika ni kesho. Hatupati mwelekeo kutoka kwa viongozi yetu ya Election Board UDA. Wamedelay, mara wanasema ya kwamba katika Tongareni tutakuwa na nini? Na interview. Haijawahi fanyika. Sisi tunataka nomination, hatutaki mambo ya interview. Hiyo ni ukora ambaye anataka kutufanyia na sisi hatutaki. Kitu ya pili, kwa vile hatujaona mwelekeo, mimi nimeonelea hivi kwa sababu sasa naendelea, kama watu ya IEBC hawatatusaidia, mimi niko tayari kutoa ndoo katika centers ambazo tutafanyia nomination na vitabu, exercise books, tuandike na tuanze kura asubuhi. Tafadhali naomba wakuje kesho na tuendelee na hiyo exercise. Hatujui mambo ya nomination, ati mtu fulani amepewa direct nomination, anataka kusikia na ujumbe nataka ifikie party leader yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto ya kwamba katika UDA tunataka usawa na tunataka competition ikuweko, tuchague kiongozi ambaye atatufanyia kazi, sio ya kuchaguliwa. Si ni kweli? Mimi jioni ya leo nitakuwa niko set katika centers ambazo tutafanyia nomination. Tumeweka material yetu Na watangazaji waje watusaidie tuone kiongozi ile ambaye tutachagua.
Nimesimama hapa kusema neno lililo ndani ya moyo wangu. Sisi wakati tuliamua kuingia UDA, tulijua hicho ndicho chama kitatetea mnyonge. Na wakati ambapo kinafika kiwango chenye tunaona mabadiliko ambayo hayatuhusu, hayatufai, tunafika mahali ambapo tunasikia kuhuzunika na kuomboleza na kujuta kwa nini tumeingia katika chama hiki. One, tumekaa kwa meeting mpaka mkutano wa mwisho tukipangilia nomination kwa MP, woman rep na MCA aspirants wote. Ikifika ambapo tumekaribia, tunasikia kwamba hatuna uchaguzi ama nomination wa MP na woman rep aspirant. Tunajiuliza, kwani kuliendaje? Unajua, wakati una imani na kitu alafu kiharibike kidogo, kinatuacha kama tumechanganyikiwa. So tunalia ya kwamba UDA wafanye uhaki na usawa. Na vyama vilivyoingia ndani ya UDA tunawaomba, tulieni, hii ni nyumba yetu. Tulieni kabisa, sisi ndio tutawapanga. Na mkitaka kutupanga mara hiyo hiyo, hata na sisi aspirants tutaamua, na njia tutakayoamua maybe haitawapendeza na haitapendeza chama cha UDA. Tunataka uwazi, haki na usawa, na hivyo ndivyo tunataka. Mtu wakati anaingia chama anaingianga na moyo, na sisi tuliingia UDA na moyo na passion, tukijua ya kwamba hapo tukifika tumekaa na tuko salama. Tunaomba kiongozi wetu naibu rais ya kwamba tunalia sana, tunataka kura nomination ya MP na woman rep. Hiyo peke yake ndio itaondoa ugomvi, hiyo peke yake ndio itatupatia kiongozi bora ambaye tunapeleka mpaka kwa debe. Na hiyo ndio kilio cha moyo wangu kama MCA aspirant ambaye nimejihami sana. Kesho ninaingia nomination na Mungu anisaidie.